Iwezekano kuna mwanamke lakini ndio hivi kila siku amwaza mwingine. Sasa hukumu yake ni ipi? Kuwa mume anafanya kitendo kile na mkewe, lakini fikra zake anafanya na mwanamke mwingine, na mwanamke naye anafanywa, lakini muda huo huo anafikiria mwanaume mwingine. Je, katika sheria ya Kiislamu jambo hilo linazungumziwa vipi? Lakini kumbe masala haya jamani hayakuanza zama hizi, kwa sababu zama hizi ndio zinaonekana zina mambo mengi, lakini yako machache ambayo pia zamani yalikuwepo. Moja katika yaliyokuwepo zamani ni hili, kuwa mtu yuko kitandani na mkewe, lakini anatakhayal, anatengeneza picha kuwa yuko na mwanamke mwingine. Anasema mwanachuoni Ibn Muflih Al-Hanbali rahimahullah, anasema waqad dhakara Ibn Uqail, ametaja mwanachuoni Ibn Uqail na wajazama bihi fi riayati al-kubra, anasema annahu law istahdara inda jima'i zawjatihi suratan ajnabiyatan muharramatan au dhakarin annahu ya'tham au dhakara annahu ya'tham, ikiwa mwanaume ule wakati inda jimai zaujatihi, ule wakati anamfanyia kitendo mke wake, istahdhara, akaleta picha ajnabia ya mwanamke mwingine wa kando, je, hukumu yake ni ipi? Sheikh anasema huyu anapata dhambi. Kuna haja gani ya wewe kuleta fikra ya mwanamke mwingine kuwa hapa unafanya kitendo hiki na mwanamke mwingine, au mwanamke afikirie kuwa anafanya na mwanaume mwingine? Kwa hiyo Sheikh asema huko ni kitendo ambacho kinawapatisha dhambi. Lakini pia Waliyuddin al-Iraqi rahimahullah anasema lau jamaa ahlahu, lau mtu atamfanyia jimai mke wake, wa fi dhihnihi mujamaa man taharumu alayhi, lakini katika akili yake anamfikiria mwanamke ambaye ni haramu juu yake. Wasawwara fi dhihnihi, kisha akatengeneza picha katika akili yake, annahu yujamiu tilka as-surata almuharrama, kuwa anamfanyia jimai yule mwanamke ambaye yupo katika akili yake. Kijana ana mke, kapitapita sokoni huko, kaona jimama lizuri kabisa. Kwa hiyo amefika nyumbani kwake, ana mkewe, wakati wa kitendo cha ndoa akaona amfikirie yule aliyemwona sokoni. Sheikh anasema kitendo hiki ni haramu, anapata dhambi. Fa innahu yahrumu alayhi dhalika, hilo ni haramu juu yake. Inawezekana mtu akakuuliza, Sheikh, vipi mimi sioni kama kuna dhambi hapa, kwa sababu pale naleta sura tu, lakini shughuli nafanya sehemu ya halali. Ndiyo, lakini kitendo kile kwa sababu unatengeneza picha ya mwanamke ambaye si halali kwako, au mwanamke anatengeneza picha ya mwanaume ambaye si halali kwake. Allah anasema waja'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kati ya wanandoa wawili Allah amejalia mapenzi. Sasa jamani, mapenzi yatakuja vipi kama kila mwanandoa anamfikiria wa nje? Ndio maana wanasema jamani, hata katika kuwa usioe kwa kukurupuka wala usioe kwa kulazimishwa, kwa sababu pale mnakwenda kuanzisha maisha mapya. Inawezekani ukawa unalala kitanda kimoja na mtu anayekuchukia, inawezekana asubuhi ukaamka huna meno.
Au kumwadha kabisa.
Malizia. Mwanachuoni Ibn Haji Al-Maliki rahimahullah pia ameeleza sura hii na akasema sura hii imeenea sana, ammat biha albalwa fil ghalib, ni sura ambayo yani imeenea. Yani kuna vitu shekhe, yawezekana kwenye akili yako hukuwahi kuvifikiria, lakini shekhe, kumbe watu kila siku ndio maisha yao. Mtu ana mwanamke miaka 30, lakini kila siku anatengeneza picha kuwa akifanya kitendo cha ndoa pale anatengeneza picha kuwa yuko na mwanamke mwingine. Haya ni maisha watu wanaishi, bora tu siku ziende. Sasa sheria ya Kiislamu inazungumzia vipi hili? Kwa sababu sheria ya Kiislamu si kuwa labda ni sheria ya zamani tu. Sheria ya Kiislamu imeteremka zamani na itadumu mpaka kiyama. Na sheria ya Kiislamu inaenda na nyakati, yani hata zama ziwe vipi, Uislamu unafaa kuishi na hizo zama. Mwanachuoni Al-Haji Al-Maliki anasema ikiwa wanaofanya kitendo hiki kama ni mwanamke au ni mwanaume, basi hii inakuwa katika maana ya azani, inakuwa katika maana ya mtu mwenye kuzini. Mwanamke atakayekuwa na fikra hiyo au mwanaume atakayekuwa na fikra hiyo wakati wa kitendo cha ndoa, basi wanakuwa kana kwamba wanafanya kitendo cha nini? Cha zinaa. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tu, lakini hakika watu wanaishi nyakati ngumu. Sababu inawezekana kweli umempenda mwanamke, lakini kumbe hashaka kufikiri kabisa, kwenye moyo wake haupo. Ndio Waswahili wanasema subiri upendwe, silazimishi mwanamke hakutaki, muache. Umepeleka posa sehemu umetimuliwa, ondoka. Sio lazima eti mimi lazima nimuoe yule, niende kwa mganga, yatakuja yakukute.
Kwa hiyo hapo kama anazini, mtoto atakaopatikana hapo.
Yeah. Ni watoto wa halali, lakini watakuwa wamepata madhambi ya kulingana na mtu ambaye atakuwa amefanya nini? Amefanya uzinifu. Kwa sababu ni kitendo ambacho kwanza hakina sura nzuri, hakina sura nzuri, na ni khiana, ni khiana kabisa. Na sidhani kama kuna mtu anapenda afanyiwe khiana. Lau siku mwanamke huyu aje akuambie kuwa siku zote ambazo ulikuwa unafanya naye jimai alikuwa anamuwaza mtu mwingine, shekhe, si utajinyonga? Si utakufa shekhe? Mimi na mapungufu gani mimi? Nimekukosea nini mimi? Ndio hivyo. Siku zote ambazo ulikuwa ukimshughulikia, anasema alikuwa kuna jamaa anamuwaza, kuna jamaa pale Donge amepita na pishana naye uwanjani kule akamuona. Mara amepita uwanjani, amepita huko amekutana na Sheboko. Kwa hiyo akawa anatasawar, anatengeneza picha. Muombe Allah atusalimishe, yani atuepushe na vitendo hivyo, atuepushe na wanawake wa sampuli hiyo. Lakini usiseme tu Allah atuepushe, inawezekana sisi wenyewe ikawa tumeoa halafu ikawa tunawafanyia wake zetu vile, kwa sababu utakachomfanyia ule mwanamke na wewe utakuja ulipizwe. Kwa hiyo tusiwafanyie wanawake sisi wanaume, na wanawake pia jamani, msitufanyie hivyo sisi wanaume, msitufanyie kabisa hivyo, hata kama kuna wengine hawajaoa hapa, lakini kama umeoa basi ndio maana Mtume akasema istausu bin nisai khaira, wanawake kithirisheni sana kuwahusia kheri. Mwanamke hapigwi pigwi shekhe, mwanamke anajua kukera. Yani utakuja kukerwa, utasema wallahi tangu nimezaliwa sijawahi kukerwa. Sasa kukwambia baba Ahmedi, unaona watoto hao? Sio watoto wako hao, sio watoto wako hao. Unafanyaje? Yeye ndiye anayejua kinachoingia na kinachotoka. Au utasemaje?
Huna ujanja. Ndio Mtume asema wanawake wahusieni nini? Kheri. Mwanamke hapigwi shekhe. Mwanamke anapewa maneno matamu, maneno laini, maneno ya kumnyoosha basi, ili hata anapotaka ile kufanya maasi anamkumbuka nani? Mume wake. Anajua mbona mume wangu anahangaika kwa ajili yangu, kwa nini mimi nimfanyie hivi? Lakini kama ni mkorofi, kila muda mfanyie ukorofi, iko siku atakufanyia ukorofi kidogo tu, na utaona dunia nzima shekhe, sijui imekuwaje. Wallahi, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala asema vitimbi vyao ni